Mtazamaji wa Khamsa TV, hebu tubishe hodi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona taarifa za baadhi ya wachezaji wakipewa thank you, wakiachwa, akiwemo Augustine Okrah, lakini uongozi wa klabu hii umeonekana upo mbioni kutaka kumuongezea mkataba kiungo wao Sadio Kanouté aendelee kusalia katika klabu hii. Lakini hili si shaka. Kwenye laini hapa ninaye mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Ramadhani Madaraka Suleiman maarufu kwa jina la Mzee wa Kiminyio. Madaraka Suleiman kwenye line, karibu sana. Tuambie hivi, hii Simba ulivyoiona msimu uliopita kuelekea msimu ujao unaona nini hasa wakifanye, ama msimu uliopita walikosea wapi hasa wanapaswa kurekebisha?
Simba unaweza kusema amekosea kidogo sana, ilikuwa sio makosa makubwa sana, lakini ligi unajua siku zote mnapocheza ligi, yaani mechi za mwanzo zile lazima muhakikishe mwanze kukusanya pointi mapema. Kwa hiyo Simba walipofanya mistake, kuna mechi wametoa draw, kuna mechi nyingine ukiangalia wamefungwa. Sasa Yanga akawa anajaribu kuchukua zile pointi ambayo Simba wanapoteza, lakini Yanga wanakusanya pointi. Kwa hiyo sasa Simba amekuja kushtuka, kashazidiwa na Yanga zaidi ya pointi 8. Umeona? Kwa hiyo pale kidogo kwa timu ya Yanga ilivyokuwa na Yanga alikuwa kwa vizuri. Kwa hiyo Simba alikuwa na mbio za kutaka kumfukuza Yanga, lakini Yanga kila mechi alikuwa anashinda tu, anazidi kuongeza gap. Kwa hiyo ndio tatizo kubwa sana Simba ilivyokuwa. Lakini hata hivyo kwenye maeneo ya ufungaji Simba lazima wabadilishe, na eneo la nyuma vile vile watafute watu wa kucheza kati pale kidogo, kumeonekana kati kuna upungufu kidogo. Kwa hiyo lazima wafanye usajili kwa watu wa kati pale, ambaye watu wa kati ambayo namba 5 na namba 4 kidogo pale waongeze, na waongeze striker vile vile mbele na kiungo kidogo cha upande wa kati pale.
Lakini kwa jinsi unavyotizama Simba bado inahitaji mshambuliaji, maanake imefunga magoli mengi msimu uliopita.
Mkiwa na wengi na kwa vizuri zaidi, kwa sababu wachezaji wengine wanatoka kidogo au wanapumzika, mweze kuwatumia wao, kwa sababu ligi safari ndefu na Simba na mashindano mengine vile vile ya kimataifa. Kwa hiyo mkiwa na wachezaji wengi na kwa vizuri zaidi, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanaweza kupata maumivu ya injury wakawa wamepumzika. Sasa hao wengine watakuwa wanawapokea wenzao. Kwa hiyo mkiwa na kikosi tu hicho hicho, mkitoa reserve na kuwa hawafiki kiwango ambacho mnachotaka, inakuwa shida kidogo. Kwa hiyo Simba wawe na kikosi kipana ambayo anaweza kuingia mtu akawa sawa na yule aliyotoka.
Lakini msimu huu inasemekana wanaachwa wachezaji wengi katika klabu ya Simba, pengine ni zaidi ya 10. Huoni ujio wa wachezaji wapya nao itakuwa ni tatizo, kikosi kitaanza upya?
Nafikiria hiyo katika wachezaji katika hali ya kukaa na kuzoeana na mwalimu ili ya kutengeneza timu na kuwa sio vizuri sana, lakini nafikiri sidhani kama wale first 11 wanaweza waliokuwa wanacheza wakaachwa zaidi ya 10. Sidhani kama kitu kama hicho kinaweza kutokea. Nafikiri katika wenye kucheza wanaweza kuachwa labda watatu au wanne tu ambao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Unaiona Simba msimu ujao ikifanya makubwa kwa kutetea mataji yake?
Wanaweza kufanya vikubwa, lakini wanaweza kufanya makubwa, lakini lazima wafanye usajili ambayo uwe mzuri, lakini usio usajili tena ambayo wachezaji wengine wanawachukua ambayo hawafiti katika timu. Kwa hiyo lazima wasajili vizuri. Wakisajili vizuri na wachezaji waliokuwepo Simba wanaweza kufanya vizuri katika msimu unaokuja.
Kwani msimu uliomalizika Simba walisajili vibaya?
Kuna wachezaji ukiangalia wengine walipata maumivu au kina Fili kina nani walipata maumivu. Sasa ukiangalia wachezaji wengine kuja kukava kidogo ilikuwa hawafanani na hivyo viwango wengine waliokuwa nao. Kwa hiyo usajili ulikuwa sio mbaya sana, lakini sasa wale wakiumia ambao wale mnaotegemea kidogo na kuwa kwenye kucheza pale inakuwa kunaonekana kuna mapungufu.
Yes, huyo ni Madaraka Suleiman, mzee wa Kiminyio bwana, gwiji wa klabu ya Simba, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba aliyekuwa ni rafiki wa nyavu huyu, ndio maana akapewa jina la mzee wa Kiminyio. Amezungumza nami mengi kuhusiana na klabu ya Simba, wapi warekebishe na wapi waongeze nguvu ili timu ije vizuri msimu ujao. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.